Jambo ambalo linaendelea mitandaoni na mitaani kumuhusu mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Christina Shusho. Nami nimeona leo nitoe maoni yangu baada ya kusikiliza hapa na hapa, lakini ni miaka mitatu sasa. Tukumbuke Christina Shusho ni kama hayupo na mume wake ama kwenye ndoa. Jambo hili linafikirisha na kutafakarisha. Baadhi wametoa maneno kadha wa kadha wakilaumu, wakimshutumu Christina Shusho, lakini mimi ninasema bora hili lililotokea, huenda lisingetokea hili, lingetokea jambo baya zaidi. Christina Shusho si muuaji. Christina Shusho mimi namtafsiri kama mtu mwema. Tukumbuke hivi karibuni huko Nigeria mwimbaji mmoja ameuawa na mumewe. Kwa hiyo masuala ya ndoa si jambo rahisi kama baadhi ya watu ambavyo wanafikiria na ambavyo wanalitafsiri ama kuwasema watu ambao wameachana. Nini ninachotaka kusema? Ninao mfano mmoja tu ambao nataka kukupa leo. Hivi karibuni imetokea binti mmoja aliolewa na mume wake. Wamezaa mtoto mmoja. Baadaye wakatengana kwa namna moja ama nyingine, ama walikorofishana. Katika kukorofishana huko, binti alipoenda nyumbani kwao amekaa muda fulani hivi, lakini baada ya miezi kadhaa akarudi kwa mumewe, akamwambia mume wake kwamba wakati anaondoka aliondoka na mimba. Mume wake huyo akakataa kwamba hiyo mimba si ya kwake, hivyo ajitafakari vizuri huyo mwanamke na aendelee kwenda kuishi nyumbani kwao. Yule binti akaondoka akaenda nyumbani kwao. Mama yake alikuwa anatengeneza sabuni za vipande, na tukumbuke sabuni ya vipande linatengenezewa pia tindikali au kwa lugha nyingine tunaita caustic. Akachota ile caustic akainywa. Yule binti baada ya kunywa ile caustic akaanza kupiga kelele akimuaga baba yake ambaye alikuwa nje ya nyumba akisema, baba, mimi nafaa na kufa kwa sababu nimekunywa caustic. Alikunywa tindikali. Nini kilitokea? Baada ya jambo hilo, baba mzazi akaamua kumchukua binti yake na kumkimbiza hospitali. Hospitali ya kwanza ikashindikana, hospitali ya pili ambayo ni hospitali ya wilaya ikashindikana, akapelekwa hospitali nyingine ya kanda, lakini mambo yakawa si mazuri. Baada ya kumpiga picha au x-ray na vitu vingine kitaalamu, ikagundulika kwamba yule binti ameungua na ile caustic. Hatimaye mimba ikatoka, wakazika katoto. Baada ya wiki moja na yule binti amefariki. Na ni mwaka huu 2024 yametokea hayo. Nini ninachotaka kusema? Mambo ya mahusiano yanaua. Mambo ya mahusiano yamepelekea baadhi ya watu kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Mambo ya mahusiano ama ndoa yamepelekea baadhi ya watu kuingia katika ulevi. Ni mambo ya mahusiano, ni mambo ya ndoa. Hivyo mimi nikirudi kwa Christina Shusho, namuona ni dada ambaye ana huruma. Ninamuona ni dada ambaye alifikiria vema, ingawa labda asemi mambo mengine. Anachoishia kusema ni kwamba aliitwa na Mungu, aliambiwa na Mungu kwamba achane na mume wake aende akatumikie huduma ya Injili. Si jambo dogo hili lililotokea, ni jambo jema kuliko huenda yangetokea mambo mengine. Tumeshuhudia mara pengine watu wanauana, mume anamuua mke, mke anamuua mume kwa sababu ya masuala ya mahusiano, kwa sababu ya swala la ndoa. Upendo umeisha. Tutafakari mara mbili mbili, tusimuone Shusho kama jambazi, Tusimuone Shusho kama msaliti kubwa. Kuna mengine kwenye masuala ya ndoa watu hawasemi, yanabaki moyoni. Yawezekana Christina Shusho anayo mengine mengi moyoni. Yawezekana mume wake Christina Shusho anayo mengine mengi moyoni. Mambo haya tuyatafakari, tusiwaangushie watu mizigo ambayo huenda wangeamua kufanya kama walivyofikiria mwanzo, mambo yangekuwa mabaya zaidi. Christina Shusho yupo hai, mume wake yupo hai, tuwache waendelee na maisha ya kwao, mengine wanayajua wao. Kila mmoja aliyeko kwenye ndoa anafahamu msalaba alionao. Wengine wameamua kuitua misalaba, wengine wanajikongoja na misalaba, wengine wanaenda na misalaba, wengine wanafurahia misalaba yao. Ninasema kwamba hili lililotokea kwa Christina Shusho tuliache kama lilivyo, huenda jambo baya zaidi lingetokea kuliko Christina Shusho kuachana na mume wake. Sijui kama nimeeleweka. Mtazamaji, hebu fikiria. Christina Shusho labda yale aliyokuwa anayapitia katika ndoa yake angeamua kuua, ungejisikiaje? Au mume wake aliyokuwa anayapitia kupitia Christina Shusho angeamua kumuua Christina Shusho, ungejisikiaje? Kabla jogoo halijawika mara tatu, tutafakari na tuchukue hatua tukiwa na upendo, huku tukimtanguliza Mungu katika maisha yetu, tukiomba amani, tukiomba neema. Omba neema tu. Omba amani, omba neema. Kama upo kwenye ndoa, omba neema sana. Kama upo kwenye ndoa, unataka kwenda kwenye ndoa, omba neema. Omba neema tu. Naam. Nimeona nami nitoe maoni yangu kuhusiana na swala linaloendelea kuhusiana na Christina Shusho kuachana na mumewe na kuamua kwenda kwenye huduma, ambapo mara kadhaa amesikika akisema huduma aliachana na mume wake kwa sababu aliitwa na Mungu, na Mungu wake alimwambia kwamba aachane na mume wake ili akaendeleze huduma yake, yani kile kilichoko moyoni mwake. Ingawa mume wake ni mchungaji, lakini pia naye akaamua kuwa mchungaji katika upande mwingine kutokana na moyo wake. Lakini masuala ya ndoa tuombe neema. Narejea kwa kusema masuala ya ndoa tuombe neema. Na hili lililotokea kwa Christina Shusho tulishukuru, huenda lingetokea jambo baya zaidi. Karibu, na wewe una maoni gani?